Bwana, Simba imewauma kwa Suleiman Mwalimu Gomez, wameumia vibaya mno, wamesema hii haiwezi kupita namna hii. Sasa ziko taarifa za kushtua kweli kweli, tunakwenda kukupatia hapa. Simba wamejipanga, wamesema wako tayari kufilisika, lakini na wao lazima waitikise Tanzania, nchi lazima isimame. Bwana Katala, unajua Simba imewauma.
Ndio sana.
Kwa nini wamtumie tiketi ya ndege mchezaji?
Kwa nini ale dina na timu?
Unaelewa vizuri eh? Kwa nini yale chakula cha timu cha jioni?
Kwa nini afanye mazoezi?
Kwa nini usiku atoroki kambini?
Kwa hiyo alitumwa aje kuiba siri, si ndio?
Unanielewa vizuri? Alafu kuna dabi inafuata.
Sasa yule mwache.
Watu wamesema muache kwanza kabla ya kumshughulikia yeye.
Watu wamesema sasa yule mwache.
Watu wamekwambia kuna kisasi tunalipa.
Yep.
Wao si wamesema wana fedha wanamtaka. Uzuri wake wanapomtaka sisi pale ni nyumbani, tuko tayari kufirisika, tunakwenda kukichukua chuma.
Nyumbani.
Nani huyo anakwenda kutikisa dunia? Nani anakwenda kutua pale Simba? Bwana, nashindwa kuelewa. Nikupatie kwanza kidogo taarifa nzuri kutokea pale Bati Quality, mabingwa wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote.
Ndio.
Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Fika kiwandani ili uweze kupata kitu kizuri bora na bomba. Ukinunua bati original tunakupatia misumari pamoja na usafiri, tunakusafirishia bure. Bati zetu ni shilingi 22,000 tu kwa migongo midogo na migongo mipana, msauzi wa namna hiyo. Hii ni bei elekezi. Sasa mwingine anapiga simu Katala, anakuambia nimekutana na bati watu wameposti 18,000, zipo hadi 16,000.
Ndio. Yeah, zipo.
Wewe tu kama unataka hizo basi, bwana mtu kaposti akiwa Buguruni, kaposti akiwa zake Vingunguti, kaposti akiwa, zinapatikana. Lakini usije ukawa unalia kichwa hivi namna hii. Hela yangu, hela yangu, nimepigwa, bati hazieleweki.
Nimepigwa.
Sisi tunakwambia full stop, tuelezee vizuri ulinunua wapi bati zako.
Kabisa.
Sisi zetu ni original, hazifananishwi.
Very sure.
Ndio maana warranty yake miaka 5, 10 mpaka miaka 20.
Ndio. Kabisa.
Yaani unachagua mwenyewe. Piga simu nambari 0782 055 044. Hii ni namba yangu, unapopiga nipigie ili tuzungumze biashara ama uje utangaze na sisi kama una biashara, lakini si vinginevyo.
Ndio.
Ni 0782 055 044.
4.
So unapiga simu Katalambula Yusufu, unaniuliza kwamba issue ya Fei vipi bwana, mbona namuona Simba wanaingilia kati?
Mbona tuelewe? Sasa fuatilia vipindi.
Sasa uelewi vipi kaka? Fuatilia vipindi.
Subscribe.
Subscribe uwe karibu nasi upate taarifa. Hii namba yangu kwa ajili ya biashara bwana. Wewe nipigie niambie sisi kuna hitaji bati, nipigie bwana sisi kuna biashara yangu nataka muitangaze kwenye vipindi vyenu, shilingi ngapi?
Kabisa.
Mambo yanakwenda namna hiyo.
Kabisa.
Bwana, taarifa za kuaminika Katalambula Yusufu.
Ndio, ndio, ndio.
Hatari hii. Simba wamejipanga.
Hiyo ni chungu.
Ni chungu, Simba wamejipanga. Wako tayari kupindua meza.
Ndio.
Wako tayari kupindua meza.
Kupindua meza. Au wapo hatua ya mwisho.
Kulipa kisasi.
Yes.
Nyinyi Waislamu kuna msemo mnausema ule.
Alkisasu haqu.
Unipata uzuri eh?
Ndio.
Simba wamesema kama mwalimu ametudhalilisha kiasi hiki, maana hiki kitendo si kizuri.
Ndio. Kabisa.
Tumemtangaza mpaka Simba Day, alafu chuma kimekula dina yetu, kinatambulishwa.
Kala dina na timu. Tumemtumia ticket.
Tumemtumia tiketi.
Hey. Kabla meza haijapinduliwa.
Bwana Katala, msimamo wangu ulikuwa ni kwamba Faisal Salum Feitoto ni lazima acheze Yanga, kama sio dirisha hili kubwa basi dirisha dogo. Ndio taarifa nazo za uhakika, na Yanga alikuwa tayari kuweka bilioni 3 kwa ajili ya kumpata mchezaji.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Mchezaji alikubaliana vizuri na klabu, lakini klabu na klabu imeonekana kuna shida.
Yeah.
Sasa Azam inavyoelezwa kwamba wako tayari kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwapatia Faisal Salum Feitoto. Wenyewe wanasema sio wako tayari kuwapatia, wako tayari kufanya biashara kati ya Simba na Azam.
Biashara na Azam FC.
Imeonekana Azam wanatia kidogo kwa zibe na ugumu ugumu kufanya biashara na Young Africans, lakini wako tayari kufanya biashara na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kulipa kisasi.
Yeah. Kabisa.
Lakini pia elewa neno maelekezo.
Ndio.
Inaonekana sasa kuna maelekezo maalum.
Yeah.
Kuna maelekezo, elewa neno
Maalum. Maalum maelekezo.
Manake ili kubalance mambo kuna maelekezo maalum, kuna maelekezo, lakini la sivyo shughuli ingekuwa bado mbichi kweli kweli.
Ndio. Maalum. Maalum. Ngumu kweli kweli. Sahihi.
Na hapa inasemekana mambo yatakwenda kufanyika muda si mrefu, ili kisasi kilipwe, mengine endelee.
Ndio. Ndio.
Msimamo wangu Faisal Salum Feitoto na Yanga wako vizuri kweli kweli, lakini kuna taarifa mpya ndio tuzisikilize kutokea kwako.
Yes. Yeah.
Nini hasa ambacho nacho na nini hasa ambacho nakijua, mbali na msimamo wangu wa Faisal Salum Feitoto na Young Africans kwamba at least kuna ahueni ya kupumua. Kitalambula Yusuf.
Simba Sports Club, Azam FC, Young Africans na Faisal Salum Feitoto Failasufi ndio kitu ambacho tunasema headline kwa sasa hivi, kitu ambacho kinaendelea na haijawahi kuwa biashara rahisi ya Azam na Young Africans.
Yeah.
Tangu miaka ya huko nyuma tumeona saga ya usajili wa Mrisho Khalfan Ngassa, lakini tuliona saga ya usajili ya Frank Domayo kutoka Young Africans kwenda Azam FC, lakini tumeona saga ya usajili ya Mudathir Yahya Abbas pamoja na Babu Kaju, tumeona mengi yalizungumzwa, lakini baadaye tukaona saga ya usajili ya Faisal Salum kutoka Young Africans kwenda Azam, haikuwa na mazungumzo mazuri, lakini imekuja kumalizika hapo juzi tu hapo usajili wa Prince Mpumelelo Dube pia ulivyofanyika haukwenda kwa mazungumzo mazuri. Kwa hiyo kuna ka ugumu fulani huwa kanatokea katika timu hizi mbili, lakini rahisi kwa Simba. Simba waliwahi kuchukua wachezaji wanne, unamzungumzia Aishi Salum Manula, John Raphael Bocco, Shomari Kapombe, waliwachukua kwa pamoja na kuwapeleka katika timu yao na iliwasaidia kwa miaka 4 mtawalia kuchukua kombe. Lakini pia wapo baadhi ya wachezaji, Nathaniel Chilambo pia msimu huu ametoka Azam ameenda Simba bila maneno. Biashara zao zimekuwa rahisi sana.
Yeah.
Hata Mrisho Khalfan Ngassa alivyoonyesha nia kutaka kurudi katika klabu ya Simba ya Young Africans, Azam walikuwa tayari kumpeleka Simba kwa mkopo, tena mshahara akiwa anagawana, imradi tu asiende katika kikosi cha Azam FC. Sitaki kusema kwamba kwa kuwa Bakhresa aliwahi kuwa sehemu ya udhamini wa Simba, lakini nachojua mimi ni kwamba kumekuwa na hiyo bato ya masuala ya usajili kati ya Young Africans na klabu ya Azam FC. Kabla tujaingia hapa, Young Africans walikuwa wapo katika nafasi nzuri ya kuweza kumchukua Faisal Salum kwa sababu walishamalizana na mchezaji maslahi binafsi, lakini pia walikuwa wapo katika majadiliano na Azam FC ni namna gani wanaweza kalipa kiasi hicho cha pesa, lakini mambo yamekuja kubadilika ghafla kutokana na kile ambacho kimetokea siku ya leo, kwa maana usajili wa Selemani Mwalimu kuweza kutambulishwa kuwa mchezaji wa Young Africans.
Yeah. Yes.
Baada ya utambulisho ule ambao ulifanyika saa 9 alfajiri, watu wameamka wamekutana na hizo picha. Majira ya saa 1 kwenda saa 2 kulikuwa na kikao cha Zoom meeting, kwa taarifa ambazo tumezipata za ndani kuona kwamba Simba wanatulizaje tempo ambayo ipo kwa hivi sasa, wanatulizaje mashabiki, lakini pia wanauendeaje msimu ujao, kitu ambacho kimetokea cha ghafla. Ndani ya kile kikao wakakubaliana kwamba kuna baadhi ya sajili inabidi zifanyike, na miongoni mwa sajili hizo ni pamoja na kuziba pengo ambalo limeachwa na Suleimani Mwalimu, anatajwa Juma Mgunda, Ismail Mgunda kutoka katika klabu ya Mashujaa ambaye anakuja kuziba nafasi ya Suleimani Mwalimu. Lakini kumchukua Ismail Mgunda kumleta pale bado haitawafanya mashabiki uweze kuwatuliza kwa kile ambacho kimetokea kwa mchezaji ambaye mlimtambulisha kwenye Simba Day.
Yeah.
Kwa hiyo wanao karata nyingine ambayo inatajwa ni Faisal Salum Feitoto.
Yeah.
Kwa hiyo Simba walishamalizana na Faisal, lakini changamoto ilikuwa kwa klabu ya Azam FC. Simba wakafanya mawasiliano sasa na Azam FC namna gani wanaweza wakaterminate mkataba ambao wapo nao na Faisal ili waweze kumpata. Kwenye ule mkataba kuna vipengele vingi sana ambavyo kuvivunja hivyo vipengele inahitajika bilioni 3.5 ili kuweza kuvunja mkataba huo. Baada ya kikao, Mohamed Dewji Ameahidi kutoa bilioni 1 katika mchango huu wa kuweza kumpata huyo mchezaji. Lakini pia Jayrutty kupitia kampeni ya X Factors ambayo inaendelea kwa hivi sasa kununua jezi, naye atatoa bilioni 1, inabaki bilioni 1.5. Sasa taarifa ambazo tupo nazo kwa hivi sasa, hii hela ambayo imesalia inaenda kutolewa na viongozi wakubwa ambao wapo serikalini, viongozi ambao walikuwa wakinyoshewa vidole mara kadhaa. Mashabiki wa Yanga walikuwa na Jinasibu, walikuwa naye Ridhiwani Kikwete, lakini pia walikuwa naye Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba ambaye kwa sasa amejitoa, kina Mavunde na baadhi ya wabunge na watu ambao wapo katika nyanja tofauti tofauti za serikali.
Mwigulu Lameck Nchemba. Lakini Simba nao wana watu bwana.
Lakini Simba nao wana watu. Juzi juzi tu hapa pia ameongezeka mkuu wa mkoa ambaye amesimikwa jina la Shalulile, kwa maana tunamzungumzia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yes, Chalamila, Chalalule
Yes. Mkuu wa Dar es Salaam bwana Albert Chalamila. Sasa hivi anaitwa Shalulile.
naye Shalulile, yes, na yeye ameongezeka hapo. Kwa hiyo viongozi wa serikalini ambao ni mashabiki wa Simba na wao wameona ya nini na sisi tusionyeshe makucha yetu. Kwa hiyo yupo waziri wa michezo kwa maana Paul Christian Makonda, lakini yupo spika wa bunge, namzungumzia Zungu, spika wa bunge mstaafu pia Tulia Ackson.
Yeah.
Hao wote ni mashabiki wa Simba. Waziri mkuu mstaafu Kassim Majaliwa naye ni Simba, naibu waziri kwa maana Mwana FA naye ni Simba, mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ni Simba. Kwa hiyo taarifa inaeleza kwamba na wao wanataka kuonyesha kwamba wapo karibu na hiyo timu na sio kuifanya kuwa wanyonge. Kwa hiyo ipo nguvu ya pamoja ambayo imekusanywa ili kuweza kukamilisha dili hili, na taarifa zilizopo mpaka hivi sasa Simba ana asilimia kubwa ya kuweza kumpata Feisal Salum Feitoto baada ya nguvu hiyo kukusanyika kwa pamoja. Kwa hiyo kilichopo kwa sasa hivi, taarifa hii pia imefika Young Africans, wameona kabisa kwamba kuna ugumu umeingia kumpata Faisal.
Okay.
Ndio maana Young Africans wamehamisha nguvu zao kwa Suleimana Fofana, kiungo mshambuliaji wa klabu ya ASEC Mimosas kama sehemu ya kuingia katika eneo la namba 10 ambalo pengine labda angeingia Faisal Salum, na taarifa ambazo tupo nazo wapo hatua za mwisho. Anayetoka ni nani? Anatajwa Allan Okello Starboy. Hiyo ni segment nyingine ambayo tutaizungumza baadaye, lakini Fofana ndiyo mchezaji ambaye anatajwa kuja kuchukua sehemu ambayo pengine labda angekuja kucheza Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo mpaka hivi sasa zimebaki siku 3 kama si 4 kufungwa kwa dirisha la usajili. Kuna mengi yanaweza yakabadilika hapo mbele, lakini kwa sasa hivi mashabiki washike kwamba Simba wana nafasi kubwa ya kuweza kumpata Faisal Salum Feitoto kwa taarifa zilizopo, na hii imesimikwa na kauli ambayo imezungumzwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori ya kusema kwamba hawezi akatoa bilioni 1 kwa mchezaji kama Selemani Mwalimu kumchukua kwa mkopo ni hela kubwa sana ambayo hawaoni kama inatija. Lakini wana Simba inabidi watulie kwa sababu kuna usajili mkubwa unaenda kufanyika, na huu usajili ukifanyika kila mtu atafurahi. Lakini bado Jayrutty kampeni yake ya X Factors naona anaendelea na akiwapa moyo kwamba atakuja mchezaji, klipu nyingi zimefanyika. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ukikusanya doti unaona kabisa kwamba hili linaweza kutokea. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mpaka hivi sasa, kabla mambo hayajabadilika huko mbele, wachezaji ambao wanaweza kaongezeka katika kikosi cha Simba ni pamoja na Ismail Mgunda na Faisal Salum Feitoto. Lakini taarifa zinazidi kunoga kwamba Azam anavutiwa na mchezaji wa Simba kwa maana Ino Gaspin Loemba.
Okay.
Kwa hiyo ili kupunguza ile bilioni 3 na pointi, huenda ikafanyika swap deal na kiasi cha pesa kikapungua kutoka kwenye bilioni 3 mpaka kile ambacho wao watakubaliana, kwa maana ikafanyika swap deal akaenda Ino Gaspin Loemba katika kikosi cha Azam FC.
Loemba.
Lakini pia wakati huo Simba anaangalia uwezekano wa kumchukua striker mwingine baada ya kuona Dumbia ni mchezaji mzuri, lakini huenda labda aendani na kasi, wamlete mchezaji mwingine labda mzoefu ambaye anazungumzwa Dala. Kwa hiyo kama itafanyika hivyo, basi Dala atakuja kuchukua nafasi ya Ino Gaspin Loemba ambaye ataenda Azam FC kwa mkopo akitokea Simba Sports Club na kiasi cha pesa wao Simba kumchukua Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo yanaweza kakamilika madili mawili mpaka matatu katika hizi siku 3 ama 4 ambazo zimebaki kufikia tarehe 15 kufungwa kwa dirisha la usajili.
Heka heka ziko nyingi kwelikweli, lakini tunasema yetu sisi ni mimacho. Na mimacho yetu bwana nasubiri kuona je, mambo yatakuwaje Simba Hiko ambacho anataka kupindua meza kwa Faisal Salum itatimia au Yanga bado pia itaibuka mbabe? Tusubiri kuona. Shughuli ni nzito kwelikweli. Ukinama nchale, ukiinuka nchale, ukikaa nchale, utachagua mwenyewe, utapika ama utaacha. Maana kulia na kucheka vyote ni kelele, na utajaza kama maharage mboga ama kiungio cha kande. Simba hao. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa naye katika Lamula Yusufu mzee wa mambo vipi, lakini tusubiri kuona, je, Simba watafanikiwa ama Yanga watazidi tena kete Simba kwenye dili hili la Faisal Salum Fei Toto. Japokuwa mimi nimekuambia Faisal Salum Fei Toto ninachokielewa huenda kacheza Yanga dirisha kubwa au dirisha dogo, lakini bado Azam wanaonekana hawataki mchezaji aende Young Africans. Wailalika masalam.